Tuona namna gani walivyompokea Ansar Mtume sallallahu alaihi wasallam na furaha waliokuwa nayo. Pengine labda wanisubiri niseme, na watu wakatoka na matwari wakaanza kuimba talaa albadru alaina min thaniyati alwadaa, min thaniyati alwadaa wajaba ash-shukru alaina ma daa lillahi daa. Hii ndio mashuhuri kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa yuingia, walitoka vijakazi na watoto wadogo, wale vijakazi wakawa wapiga twari. Lakini sijui vipi, maanake ahlul bid'ah utaona watu istidlal na ili tukio kwa ajili ya maulidi. Kwani ilikuwa siku ya maulidi? Ilikuwa siku ya maulidi, si siku ya maulidi, ni siku ya kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina mfano. Lakini talaa albadru alaina min thaniyati alwadaa na kuendelea mbele, yale mashairi ambayo ni mashuhuri, haya hayakuthibiti. Rawa dhalika al-Baihaqi fi dalail an-nubuwa bi isnadin dha'if, isnadi yake ni dhaif, bali ina illa, isnaduhu mu'dhal. Katika mustalah al-hadith ukiambiwa isnad ni mu'dhal, ukiambiwa hadha al-hadith mu'dhal, al-hadith al-mu'dhal ma saqata min isnadihi ithnani fa akthar ala at-tawali, ni hadithi ambayo wale wapokezwa, ile chain of narrators, huyu amepokea kwa huyu, huyu amepokea kwa huyu, mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, au mpaka kwa tukio lililotokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika wale wapokezi wale kumeanguka watu wawili au zaidi. Yani nikitumia lugha ya kawaida nieleweke, kuna two generations kwa kufuatana, hajulikani ni nani pale. Kama kwa mfano mtu ameishi baada ya hao watu wawili kwa miaka 50 mfano, wale washakufa zamani mfano, kisha aseme mmepokea kwa watu waliokuwa juu yao. Kwa hivyo ikiwa kuna generation ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, huyu wa generation ya nne asema mpokea kwenye generation ya kwanza, impitaje hapa katikati? Hizi generation mbili hizi zimpita vipi? Sijui mafahamu nazungumza nini. Kwa hiyo ikiwa kwa mfano mimi nimepokea kwa Azim, Azim amepokea kwa Khalifa, sio? Khalifa akapokea kwa Usama, Usama akapokea kwa Mzee Huseni, mfano. Angalia vizuri silsila. Sasa mimi siwezi kufika kwa mzee pale mpaka nipitie kwa nani? Kwa hao watu wawili, sio? Sababu huyu ansikia kwa huyu, huyu ansikia kwa huyu, ansikia kwa huyu. Afwan, siwezi mpaka nipitie kwa watu watatu ndio nifike kwake, au wawili, au nifike kwa huyu nifike kwake. Sasa katika ile chain of narrators wameanguka watu wawili hivi, hawajulikani hao, hawakutajwa. Mimi niseme nimepokea kwa Usama, fikisha kwa mzee Huseni. Sasa hao ile wamekwenda wapi hao? Wako wapi hao? Hakuna. Au watatu, mimi sikumuona mzee, habari zake mmezipata kupitia 1, 2, 3. Kwa hivyo kwa yule bwana ikaja kwa huyu, ikaja kwa huyu, ndio ikaja kwangu. Mimi niseme moja kwa moja mmesikia kwa yule mzee. Ah, umesikia vipi na hao watatu wako wapi? Umefahamu? Lakini kwa hivyo haikuthibiti, haikuthibiti. Na lau kama ingethibiti pia kuna utata hapa, kwa sababu Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah ta'ala katika Fathul Bari hili jambo amelizungumza hili, akasema waqad ruwina bisanadin munqati', sanad ambayo imekatika kama hivi ilivyoeleza mu'dhal. Fi al-halabiyat qawl an-niswa لما قدم رسول المدينة طلع البدر علينا من ثنيات الوداع. Akataja kwa sanadi yake ni munqati', imekatika. Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah ta'ala. Kadhalika Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala katika Zad al-Ma'ad hili jambo akalitaja kuwa ni kosa. Kwa nini? Lianna thaniyat al-wada' inma hiya min nahiyati ash-Sham. Tala'a al-badru alaina min thaniyat al-wada'. Thaniyat al-wada' ni njia ya watu wa kutoka Sham ndio waingia kwa njia hiyo, si kutoka Makka. Yani bimaana ni upande wa pili, si ule upande aliingia nao nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo itakuwaje ameingia vipi kwa kule wakati ni opposite?
Tuseme kwa mfano leo, useme mashaallah bwana fulani ametujia kutoka Likoni akapitia na Kilifi, sijui umeelewa, akapitia na bridge ya Mtwapa. Sasa watu watakuangalia we, amekuja Likoni ampitia bridge ya Mtwapa vipi? Huku ni opposite ya huku, ni upande wa pili. Umefahamu nazungumza nini? Kwa thaniyatul wadaa ni opposite ya njia ya watu wanaoingia Makka. Nasema haya kwa sababu eti hii pia yatumika ni hoja ya kupiga twari na kuimba na kufanya maulidi. Sio ataingia na vipi mwanzo. Lakini pia tuseme kwa mfano ni hoja wanaoitumia haikuthibiti. Na je, yawezekana kuwa walipiga twari vijakazi? Yawezekana. Sababu hilo jambo kwa watoto wa kike jaiz, la bas, katika furaha waweza kupiga, lakini si wanaume wazima, wazee wazima wamekaa msikitini wapiga twari na wacheza. Na niliwahi kuwatajia kitu kimoja, wallahi mwanamume na haiba yake ambayo mtu akimwona yomheshimu, akianza kucheza tu ile haiba yake yanguka. Nakwambia ukweli. Na wewe angalia, tasawar mtu fulani ambaye wamheshimu, pale pale anapoanza kucheza cheza, akaanza kucheza dance, kwisha umeona, kumbe jitu halina maana ili kabisa, yuadhihirika wazi wazi kuwa hana maana. Poleni, lakini ndio mnavyoonekana. Mtu mzima bwana, alhamdulillah, Allah amekupa umri, amekupa akili, ushakuwa mtu mzima tena, waheshimiwa na familia yako, waheshimiwa na watu mitaani. Kisha bwana wasimama mbele za watu bwana kwa kitwari wacheza kwelikweli. Na siku hizo na mchezo mmoja wanauzua ule naitwa mchezo wa mkongojo, jamaa hunyosha mikono kisha wakaanza kufanya kama mawimbi hivi. Sasa upuzi huu jamani mwafanya msikitini jamani, ndani ya misikiti, majumba ya Allah yapigwa ngoma jamani. Na nyinyi mwashangaa hilo. Wallahi Hadhramut, wale makhurafi ya Hadhramut wapiga taarabu ile, taarabu ile. Nyinyi muona wale hapa baadhi ya Waarabu bado mambo ya zamani wanayo, baadhi ya hadhari hapa mpaka leo wafanya mambo ya kijahilia. Inaitwa nini ile samar, wacheza ile ndani ya msikiti, yapigwa samar ndani ya msikiti tena, alafu jamaa waingia wawili wawili kama vile wanavyocheza hapa kwenye harusi ile, wacheza wakikimbia huko kirudi huko, na wao wacheza hivyo hivyo ndani ya msikiti. Kwa hiyo kwa boma, kisha watu wakaa kwa pigwa ngoma na watu wapigana makofi kama vile samar. Nyinyi mwajiua labda kama mshaishi na majirani hadhari, kama bado hawajachanuka, bado wako katika wakati wa jahilia, hawajaisoma dini yao wakaifuata. Wengine wakwambia huu utamaduni wetu, utamaduni wa kupiga ngoma. Utamaduni gani? Utamaduni wa kupiga mangoma bwana na kuimba na kucheza bwana. Utamaduni kama ni ada ambayo ya khalifu sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah amekupa neema ya kuwa waoa wewe enda kucheza kisha apakwa hina bwana, mwanamume mzima bwana apakwa hina bwana mkononi na apakwa hina mguuni. Mwanamume mzima wewe utapakwaje hina wewe mwanamume? Na wale wanaompaka hina wanaume. Kweli tuliyaona kitambo. Mimi nilikuwa nafikiria shaisha bwana, naambiwa la bado yako bwana, wewe ndio uko nyuma. Mimi niko nyuma. Nilikuwa nyuma wakati huo nikiyaona nikiwa mdogo hivi. Sasa hivi watu washaendelea, basi khalas, haya mambo yashapitwa na wakati. Hata nyinyi makhurafi, haya mambo ya bid'a bid'a yashapitwa na wakati, watu washajua sasa. Nyinyi hamuoni nyinyi kama watu wanaerevuka. Wale watu zamani mlikuwa mkiwachezea, muoni wengi wakwambia wewe usinichezee tena, tosha. Tosha. Mulitibebesha nini, mtufanyisha hivi, mtufanyisha, lakini sasa kama nina sadaka yangu najua nitaipeleka wapi. Alhamdulillah, katika njia sawa sawa. Lakini mambo ya kuchezeana chezeana yashapitwa na wakati jamani. Mwanamume mzima upewe twari upige, na wewe wapige bwana, na wengine wacheza wacheza, na kila mmoja na mfumo wake. Kuna nchi sijui nchi gani za huku, sijui wapi huko Afrika huko, hao zamuni zao za ajabu sana. Nafikiri mshawahi kuziona nyinyi. Tembea barabarani wavaa kanzu za orange vile, kisha ucheza wapokea.
Wapokea tu huku watembea, mshaona nafikiri kwenye video. Wenda chini wakipanda juu, wenda chini wakipanda juu. Sasa mtu aweza kujiuliza hawa Wakorino ama nani hawa? Labda Wakorino hao. Yaani huelewi hii dini gani, hii dini, hii dini. Hebu unsoma tarehe watu wa Madina wanketi barabarani, no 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 no, akili yako nzima. Watu wampokea Mtume sana, anambia njoo hapa kuna silaha bwana. Sisi tutakuhami ya Rasulullah. Si kucheza cheza hapa. Sisi tuko tayari kukuhami ya Rasulullah, kukuhifadhi. Njoo kwetu. Tuna silaha za kisasa, tuna nguvu sisi ya kuweza kukuhami ya Rasulullah. Wallahu almusta'an. Kwa hivyo jamani, hebu kuna mambo mengine yashapitwa na wakati mpaka leo basi bwana, mpaka leo. Kidogo badilikeni badilikeni nyinyi, kila siku zikienda mwazidi bwana, tena mwasema mwenyewe kila mkipinga na sisi twazidi. Sasa haifai hivyo, si sawa. Wewe ukikatazwa jambo kama haliko katika dini, wachana nalo, shikamana lile ambalo liko katika dini. Wapungua nini ukimfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kitu gani cha kupungukia Muislamu? Shikamana na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, خلاص. Wallahu almusta'an. Mimi nitasimamia hapa. Leo nilikuwa namzungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam akiingia Madina. Na hivi ndivyo alivyoingia ndani ya Madina. Kisha tutaona baada ya kuingia Madina kulijiri nini. Kama kuna mambo hapa katikati nitayazungumza, kisha inshallah tuendelee kuona kulitokea nini wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa ndani ya mji wa Madina. Subhanakallahumma hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.